Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, uko salama kabisa? Mimi niko poa, mlibwanji popote pale mlipo. Naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Class Kiwea. Niko na Mchome, shabiki wa timu ya Simba Sports Club mnyama mnyamani. Huyu hapa tupige stori mbili tatu. Tunafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka tayari inaendelea, ambapo Simba siku ya jana walipata ushindi dhidi ya KenGold 5-0, lakini pia Young Africans walishinda 5-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Yeye anazungumza nini kama mwana michezo, lakini pia kama shabiki? Mchome, mambo vipi kaka?
Bana, niko vizuri, buheri wa afya, namshukuru Mungu.
Naam.
Naendelea vizuri kabisa, Mungu ni mwema.
Nakuona kabisa ndugu yangu, kweli uko salama kabisa.
Mimi niko vizuri, Allah anajalia kheri.
Hongera wana kwa kumpia KenGold goli 5-0 siku ya jana.
Sasa hongera ya nini ndugu yangu?
Hongera, goli nyingi sana zile.
Ndugu yangu, unaenda kupiga bomu Monchwali unajisifu umeua. Timu iliyoshuka daraja, wachezaji ambao wa KenGold, ngoja nikwambie, wale wachezaji wa KenGold hata nauli ya kwenda pale walikuwa hauna. Kwanza walikuwa wana mgomo. Ngoja nikupe story ilivyokuwa. KenGold walikuwa na wadai viongozi, si viongozi wao, si viongozi wa Azam, sijajua walikuwa wanadaiwa nani katika wale. Maana story nimeipata kwa haraka haraka. Walivyokuwa na wadai, KenGold wamefika pale wakaingia ndani wakasema hatuchezi hadi tulipwe hela zetu. Unajua kisababisha KenGold akacheza nini? Aliahidiwa viingilio ni vyake.
Aliahidiwa kumbe.
Viingilio atachukua wachezaji. Ndio maana KenGold kacheza. Lakini KenGold jana kwa amesusa achezi. Yaani hatuchezi ndugu yangu, imeanza. Na ndio maana mimi nilikuwa nasemaje? Kuepusha hivi vurugu vurugu. Ushanielewa? Bora hivi vilabu wangeruhusu wawekezaji wakawa wengi. Si unanielewa? Wawekezaji wakiwa wengi, timu inakuwa ina hela. Tusimlani leo GSM, tusije tukalani na wengine watakaokuja, tuwaache watu wawekeze ili kuepusha madeni. Vilabu vinadaiwa sana. Si unanielewa? Vilabu vinadaiwa sana, wangeachana na haya mambo, watu wakawekeza, ligi ikae na hela.
Lakini sawa, walikuwa wamegoma, lakini sasa ukiangalia performance ya kina KenGold kweli ni ya kushindana na Simba wakati umeshuka daraja.
KenGold wenyewe haihusiani na matokeo, lakini wenyewe tu kwanza kitendo cha kuingia wajafanya warm up, ile sio ishara nzuri kwenye ligi yetu. Ligi yetu inaelekea kubaya, na bahati nzuri tunashukuru tu Mungu kwa inaenda mwishoni. Lakini KenGold alikuwa amesusa na wachezaji walikuwa hawapo kambini, wale wamepigiana simu, tukutane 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 tukutane, wakakutana wakaenda kucheza. Kwa sasa tunastahili kuwapongeza wachezaji kwa ushindi wa goli 5, lakini ni goli ambazo hazina mipango. Ndugu yangu, sio ni 21 22, Mayele alikuwa anamuongoza Saido goli 8. Mechi mbili za mwisho Saido kamkamata. Simba ilikuwa na mipango kwa mabana, sikilizeni, mfungaji ni huyu. Watu wanamtengezea nafasi yeye. Kama this time angeandaliwa Elie Mpanzu au angeandaliwa Jean Charles Ahoua kuwa mfungaji, ina maana timu ingemwandaa pale, ingemwandalia mipango safi. Sina kwambia.
Kibu Dennis anafunga magoli mawili siku ya jana. Watu wanasema ndio maana amefunga kwa sababu haina mechi yenyewe. Au unasema?
Saki Dennis msimu mzima si ana hizo goli 2, si goli 3, ni mchezaji wa kawaida 4. Sasa kama goli 4 2 kazipata kwenye KenGold, kuna nini hapa? Ni aina ya timu ambayo kwanza imedakisha golikipa wa under 20. Yaani ni KenGold mchezo wa kujiandaa nao kwa kweli. Na ndio maana jana Morrison aliojiwa akasema ni kama tulikuwa tunafanya mazoezi tu. Kwa sababu gani hawakufanya maandalizi? Hata hayo mazoezi ya mechi yenyewe hawakuyafanya.
Kwa hiyo Simba wameotea tu, wamepiga bomu Monchwali.
Hamna, sio kupiga bomu Monchwali tu. Ile ni mipango kaka. Mechi mbili za mwisho ambazo tunacheza Simba, timu zishashuka daraja. Kagera kashashuka, si unanielewa? Haya, unakuja KenGold kashuka. Unadhani ya mipango ya bahati mbaya au mipango ya Mungu? Wapanga ratiba wanaelewa kwamba hii timu inaelekea wapi, inaelekea wapi. Hawa watu waweke huku mwisho. Afu leo hii kuna shabiki wa Simba sio na akili anailaumu TFF na bodi ya ligi. Wewe unailaumu vipi wakati hao hao ndo wamekupanga na timu zilizoshuka daraja mechi za mwisho? Hawe vuta picha mwisho ya mwisho, mechi ya mwisho ingeweka Singida. Ingekuwaje? Kwamba hii ndio mechi ya mwisho.
Tena kama dabi isingevurugika, mechi ya mwisho ilikuwa sio ya dabi. Ina maana walituweka hapa mechi ngumu ngumu katikati ili mechi ya mwisho tu tuna wepesi. Lakini ukiangalia Yanga mechi ya mwisho ana Dodoma. Mechi ya mwisho amepewa huyu Prison ambaye anagombania playoff. Ina maana hata Prison naye alikuwa anataka matokeo, lakini zile mechi za mwisho za timu za shuka daraja hazina chochote zinazohitaji. Ya, kwa hiyo unakuja kugundua kwamba bodi ya ligi walikuwa ni waungwana sana kwa upande wetu. Shabiki wa Simba ukiwalaumu ni akili zako mbovu.
Sema eti zile mechi za kina Mpanzu sasa naona jana hadi kafunga hadi goli naye.
Hizi ndio mechi zao, wachezaji ambao wanahitaji free space, wasibugudhiwe, wasikabwe, wasifanye chochote, ndio mechi zao wanaonekana wanashine. Ya.
Vipi ndo nani tutaraji kuona tena mengine hayo hayo dhidi ya Kagera Sukari?
Sasa Kagera sishashuka. Yaani pale timu za shuka daraja ni mbili, Prison na Kagera Sugar. Kwa tayari bodi ya ligi washatupa favor kucheza na timu ambazo hazina zinachotaka. Kwa ni wenyewe tu wachezaji waamue wamwandalie Ahoua apige goli 4 au na goli 20 au apige goli 5 au na goli 21, top scorer fresh. Lakini swala la MVP Pacome.
Vipi?
Yaani ufungaji bora, utop scorer na MVP ni vitu ambavyo haviingiliani. Watu wasije wakachanganya kwamba MVP wa ligi lazima awe top scorer. Hapana. Pacome ashakuwa man of the match mara 7. Tena mara 3 mfululizo, mara 7. Na ukimwangalia man of the match anaopewa Pacome, ameupambania na amedeserve. Sio, unanielewa?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo yule ana deserve kuwa MVP wa ligi, wasiwetee mambo yao. Kama wanamwandaa huwa magoli magoli ya penalty au top scorer aje kuwa MVP, haiwezekani. Haiwezekani.
Kuna kitu uliniambia off mic juu ya safari ya Simba Sports Club Mnyama. Ni kama vile kuna namna fulani hivi hatujamuona Ahmed Ally na wengineo, unasema
Yaani iko hivi, ile timu sasa hivi viongozi wameisusa. Na tatizo ni nini? Ile timu kwa mimi ninavyoona uendeshwaji haina final say. Yaani ile bodi ya wakurugenzi hadi ikae iamue. Sasa wameitwa kwenye kikao na mheshimiwa Presida, mama yetu, rais bora wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya kulinda amani. Yule ni wanaita jenerali mkuu wa nchi. Kazi yake kubwa ni kulinda amani ya nchi, kumaintain.
yule ni mkuu wa majeshi Tanzania nzima.
Mkuu wa majeshi kaona kwamba hili swala labda vijana wake, si ndio, wanaofanya kazi kwa niaba yake, wanaomwakilisha baadhi ya maeneo, wamechunguzwa, wameona hili swala kuna uvunjifu wa amani mkubwa utatokea. Bana mheshimiwa rais, mama yetu, maliza hili swala kwa njia ya amani, on peace way. Kaangalia kaona bana, sasa sikilizeni, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Tarehe 8 iliahirishwa, tarehe 15 inaahirishwa, mechi ipangiwe siku nyingine. Na hao ambao kwa wanaonekana wameleta chanzo wajiuzuru. Basi sasa Mangungu angefanya nini? Mangungu ndo anaisa 51%. Mangungu Simba ni yake. Kwa nini maamuzi ya Mangungu yanadharauliwa? Kwa nini maamuzi ya Mangungu hayasikilizwi? Kwa nini Mangungu anampinga au kwa sababu wamemzidi hela? Mimi naumia kwa sababu yule ni mwenyekiti wangu. Yule mwenyekiti wa mashabiki na wanachama ndo sisi. Na Mangungu ndo mwenye hisa 51%. Ile bodi imeundwa kwa ujanja tu kumnyima nguvu Mangungu. Haiwezekani mwenye hisa 51% akiingia kwenye bodi anakuwa mjumbe. Wewe umeona wapi hiyo?
Umesikia nyimbo yao kipindi wanaelekea huko Tabora, hatuchezi.
Wajinga wale. Kwa sasa Mangungu kashaamua dabi, ndo mwenye Simba yake. Yaani inawezekana mwenye nyumba ukiingia kwako uende kuwa mpangaji.
Kwanza kule alienda Mangungu pekee, mbona alienda wengi sio?
Nisikize nikwambie. Hapa nazungumzia kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba. Mo aliangalia njia pekee ya kuitawala Simba ya kutengeneza ile bodi. Lakini hakunaga duniani timu ikafanya vizuri kwa kuwa na viongozi wengi wenye maamuzi. Kwa sababu mimi nikiamua wewe utapinga. Wewe ukiamua mimi nitapinga, kwa sababu sisi wenye maamuzi ni wengi. Lakini kama Mangungu angekuwa na final say pale Simba, ili swala lilikuwa limeisha. Na nyie mashabiki wa Simba mnatoka mnaimba hatucheze hatucheze, wakati Mangungu kashaamua dabi ipo. Ina maana mashabiki wa Simba mnamdharau Mangungu. Sio, unanielewa? Kipindi mashabiki wa Yanga wanasema hatuchezi, ulikuwa ni msimamo wa timu. Sijui unanielewa? Ule ulikuwa ni msimamo wa timu. Ina maana wale mashabiki walikuwa wanaheshimu viongozi wanachowaza, maamuzi ya viongozi. Sasa haiwezekani Mangungu aamue dabi ipo, alafu mwanachama Tena haulipi hata kadi za wanachama, huna hata kadi ya wanachama, ni shabiki. Kwa kuwa ni shabiki wa Simba wa miaka mingi, unatoka unasema hatuchezi. Unamdharau Mangungu. Mimi sijapenda kile kitendo.
Imekuumiza sana.
Mangungu kwa nini adharauliwe? Kwa nini unamdharau Mangungu wakati ndio mwenyekiti wa Simba?
Pole sana.
Mwanangu nimeumia na inaniumiza.
Pole.
Sababu haya, leo hii Mo yuko wapi? Mo yuko bize. Kuna za ndani nilipokea kwamba hadi Try Again ile siku ya kikao cha mama hakuwepo nchini. Maana vice chairman hakuwepo. Makamu wa mwenyekiti hakuwepo. Haya, angeenda nani? Lazima angeenda chairman wa huku mwenye hisa nyingi Mangungu. Mangungu anaenda anatuwakilisha vizuri. Watu wanakuja wanamdharau, wengine wanambeza wajumbe, sio sawa. Mangungu ni mjumbe kwenye bodi, lakini nje ya bodi ni mwenyekiti, ana hisa 51%. Yaani kama ingekuwa Mangungu ana ile timu ya watu wanaomsupport, Mangungu ndiye angetakiwa awe bosi wa Simba. Yeye ndiye angekuwa final say. Sio, unanielewa?
Kuelewa vizuri kabisa.
Lakini sema ndio hivyo, mzee wa watu maskini wamemchagua afu wamemnyima nguvu, ananyanyasika tu pale. Naumia kwa kweli wanavyomnyanyasa Mangungu.
Kipindi Yanga walisema hatuchezi, nyie mkawa mnasema hamuogopi, lakini sasa hizi ratiba imetoka, naona kimya kimetawala mpaka mnasusia mechi ya KenGold kweli.
Yaani iko hivi, tulivyosikia Yanga wanasema hatucheze, wallahi tulikuwa tunakunywa maji yanashuka. Tena niona baadhi ya mashabiki wameanza hata ngozi kunawili, wameanza kunenepa. Haya, ngoma ilivyopinduka, hakuna mtu anemtamani Yanga kaka. We ule msako aliopigwa prison, ule msako ule, tukipigwa sisi tunapigwa goli 100. Yale makosa alofanya prison, Chemaloni anayafanya sana kwenye mechi. Yale mabeki ya prison walivyokuwa wanafanya, Chemaloni kafanya sana. Sio, unanielewa? Kwa ule msako tukipigwa sisi tunafungwa, dabi hatuitaki. Kwa nadhani ajenda ilikuwepo ni Mangungu aende akakatae kule dabi. Sasa unaweza kukataa mbele ya mkuu wa nchi, na mkuu wa nchi ameshakwambia kwamba hili linaleta usalama kwenye taifa, lazima ichezwe. Sasa unamlaumu nini? Mangungu aheshimiwe, mawazo ya Mangungu yasikilizwe.
J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.